Mapema jua nalo latanda, na niende tafuta riziki. Moyoni nafsi na sita, sijui kanitapata, ila Mola ndo mtoa riziki. Ni wewe tu unanifanya nakosa furaha, ni wewe tu unanifanya nakosa tara.
Blaza, blaza.
Yako. Naotako.
Blaza, nimeona hapo umedondosha pochi, nimekuita ulikuwa unaondoka.
Umedondosha pochi mjomba, wakati ni pochi ilikuwa mfukoni babu.
Blaza, ukiona mtu mstaarabu na yeye ilikuwa mstaarabu.
Wewe kama michezo
Kwa hiyo anatoka kule, kote mimi nakuta makopo kama unavyoona. Nimetoka kule nimeona pochi imedondosha hapo,
Tena ongea na simu hapa, pochi imeanguka saa ngapi? Shamba. Jamani, mwizi wewe, mwizi wewe.
Niwe pesa unanifanya nakosa furaha, ni wewe, ni wewe. Aliyekuumba ni nani? Aliyekuumba ni nani? Aliyekuumba ni nani? We pesa, we pesa, mbona nakosa thamani? Mbona nakosa thamani? Mbona nakosa thamani? We pesa, we pesa.
Sasa hapa nikisema niende nyumbani, yaani nimefanya kazi yote hiyo, afu sijaje niende nyumbani. Pia na shilingi 12,000. 2,000 nyumbani, 10,000 ya mashua. Saa zangu.
Kwani vipi?
Eh? Kwani wewe uelewi au? Leo nipo kiamani mwanangu, leo sitaki kukuibia nini?
Hata mimi pia sina hela. Wewe pita tena zako.
Tulia, tulia sasa. Mimi kuna kitu nataka nikuelekeze, usio.
Kitu gani?
Sikiliza, afu nishakukumbuka si ndo siku ile mwanangu, si ndo siku ile mwanangu kaniletea utembo siku ile nakwambia sangalai na buku lako Au sio?
Ndio mimi. Ndio mimi.
Ila baridi. Mimi ila si tu Mwenyezi Mungu kaniingia kiupendo, mimi buku lako nakuachia kiamani.
Hali.
Ndugu yetu katika pita pita zetu sio napita.
Sawa.
Poa. Mimi nakupa kiheshima. Wewe kuna ndugu yangu nini namna vipi zingatie.
Asante.
Cheza sasa. Poa.
Asante.
Jay, nimeamua kuondoka nikuache na maisha yako. Nimechoka mateso na maisha ya shida. Kuanzia leo, naomba unisahau na wala mimi sio mkeo tena. Nakutakia maisha mema ya umaskini na ufukara.
Ni wewe tu unanifanya nakosa furaha, ni wewe tu unanifanya nakosa tara. Niwe pesa unanifanya nakosa furaha, ni wewe, ni wewe.
Ukisikia kunywa, hii ndio inaitwa kunywa. Yaani unakunywa alafu unagaragara chini, so unakunywa alafu unaondoka. Hiyo ndio nini? Kwa mashua nimehama kila siku kelele tu, watu wanakaa kunywa vitogwa nini? Haya ndio mambo. Watu mnakunywa Mnalewa hapa, pombe kunywa kujivuamua tu, au unasemaje? Lete bia, nalipa mwenyewe hapa. Lete bia, wewe na hela, hela zipo, ni mwenyewe doni. Lete bia. Wamulimu unaona nakuta mtu, yaani hizi ndio chanzo ambacho kimenifanya mimi naondoka kwa mashua, kwa sababu mimi napita mara tatu mara nne alafu uniitikii. Hizi jeuri gani tunaletana? Au mnataka niache kunywa pombe nionekane mimi mbaya, nionekane mimi mkofi? Ndio hivyo. Kwanza napita mara kwanza, nikita mara tatu, haki ya Mungu nakuja ndani nachukua kila kitu. Haya, hizo dharau hizo dharau, hata mama mzazi kwa dharau kama hizi, na hata mama mzazi wake dharau na mnasa makofi, kwa sababu ana heshima huko ni kujivua nguo na pombe yangu mimi naiheshimu, kwa sababu pombe na mke wangu mimi, pombe ni ya thamani, kwa sababu mke wangu mimi kila siku namuona. Sasa pombe waza mpaka nikabebezeke ndio nipate pombe ya nini? Alafu wewe nakuta mara matatu mara nne hivi naondoka na pombe zote hizi, alafu tuone ndio nipea nini? Na si wenyewe nimemkimbia hivyo hivyo, alafu mimi nakuta kweli maanake nachukua poa, naondoka na kila kitu, na siku nakuja hapa nakunywa, alafu nifanye chochote, yaani hizi dharau, yaani wewe ulivyo haki ya Mungu dharau na huku kunivua nguo, sasa nguo hivi mashua nimeona na huku pia naona nachezea akili mimi ndimu mimi doni kocha unanijua huko kwa mimi nakuta hivi hayo msikizi wote wote.